Maandiko inasemanga, come before me with fear and that know that let us know that I am God. Let us you know that I am God. Let us come before me with fear and trembling. Mungu anakuchukua vile unamchukuanga. Na unaweza kuwa unjui unadharau Mungu, lakini wewe unadharau Mungu kabisa. Amen. Amen. Unaweza chat kwa church, unaweza tuma messages. Wakati tunaongea na Mungu, unaweza kuwa unaongea na wanadamu na wajaenda church, unawatumia messages. Kwa nyumba ya Mungu tunaweza pokea baraka ama nini? Laana. Amen. Swali kubwa naweza kukuuliza, je, unapenda Mungu? Siangalie time, pengine sitahubiri. Kwa hivyo sikiza kile Roho anakuuliza. Je, unapenda Mungu? Amen. Kwa maana let me tell you something. Most of the time watu wa kanisa ni sisi huwa tunajimaliza. Ni sisi huwa tunajiletea mikosi. Kwa maana vile tulivyomjua Mungu, hatukumheshimu kama Mungu. Hatukutembea na yeye kama Mungu. Amen. Hata tulipomjua Mungu hatukuacha dhambi, na alitusaidia tukamjua. Bado tunaongelea kwa dhambi, alafu Jumapili tunaingia church. Hatukumheshimu Mungu. Hatukuacha masengenyo, hatukuacha vita, hatukuacha hasira. Imagine hasira ndio inakurudishanga nyuma. Amen. Imagine vile umbarikiangwi, roho yako ipendi watu. Upendi watu. Na Mungu anajua upendi. Pastor ajui, Mungu anajua upendi watu. Imagine Mungu anajua unasengenyanga pastor wako. Sasa hata pastor akiwekelea mikono na miguu, hii madhabahu ikujui, haina rekodi yako. So hakuna mahali unaweza barikiwa kwa hii dunia. Kwa maana ile madhabahu Mungu alikupatia ulidharau. Amen. Wengine tulikula fungu la 10. Sasa njia ya kubarikiwa hakuna njia ingine inaweza ingia isipokuwa hiyo. Then sijui kama umewahi pinga hesabu ati umekula fungu la 10 alafu umeenda kwa Mungu kumwambia nibariki. Sasa hiyo picha unafaa kuiona kwa mtoto yako. Ule mdogo mnasumbuananga kwa nyumba, anataka kushika meko achomeke, unamfuruta. Anataka kuchukua pesa ararue. Sasa naomba uone hiyo picha. Wakati unaenda kwa Mungu nainua, Mungu nataka unipee kazi. Juzi alipokupea ulikula fungu la 10. Nataka uone hiyo picha. Vile unasumbuananga na katoto yako hapo, kale kanatembea tembea, kamejifunza kutembea, kasiharibu vitu, kasivunje glass. Sasa naomba upinge hiyo picha kama unakulanga fungu la 10 sasa. Amen. Naomba sasa upinge hiyo kiwango sasa. Hatutoangi fungu la 10 juu tuko na mingi. Amen. Tunatoanga fungu la 10 kwa maana ni sheria ya Mungu na ndio njia ya kubarikiwa kipesa, kimapato. Amen. Sasa vile uchokangi ukisumbuana na katoto yako, sasa hivyo ndio Mungu anasumbuana na sisi wakati anashangaa, na sasa nitawabariki aje na umekula fungu la 10 na ni 10% out of 100. Hallelujah. Amen. Jumapili Mungu kama nafasi ya kumwabudu, ninajiandaanga namna gani? Haleluya. Nafikanga kanisa Saa ngapi? Naamkanga saa ngapi? Mungu ametubariki sana watu wa Mungu. Kuwa hai, kuwa hai peke yake. Wachana na hizi vitu zingine zote, unatafuta pesa. Kwanza shukuru Mungu uko hai. Hiyo ni sababu ya kuamuka mapema na kukuja kumwabudu. Daudi anasema, hali will I seek him. Daudi alikuwa anaamuka kila siku mapema. Wengine wetu Mungu ametupea kazi, hata hatuna nafasi ya kukuja kumshukuru siku ingine. Lakini Jumapili, how do you prepare to come? Amen. Wakati Pastor Odinga alikuwa anahubiri asubuhi, first service, mhubiri anasimamanga saa 3. Yaani wacha nikuambie ukweli, kuna baraka Mungu, mikono ya Mungu imefungwa. Kuna vitu huwezi pokea kwa Mungu, mikono yake imefungwa, kwa maana kile ungepokea kinapeanangwa asubuhi saa 3 kwa Bible study. Kwa maana alikuwa anafundisha kuhusu malango, akaongea mambo mazito, na wewe ndio ulikuwa unaamuka. Ninapenda, maandiko inasema ninawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen. Sasa hiyo mafundisho vile imekupita, kumbe ndio ilikuwa answer yako. Kwa hivyo hatuna kitu tunaweza fanya na Mungu hana kitu anaweza fanya. Mpaka ile siku utafanya nini? Utaamuka kutoka kwa usingizi. Amen. Hata kama uko na watoto wengi, amuka mapema, watayarishe, fika mapema, fanya kitu Mungu aone. The reason to bless you. Kwa nini Mungu akubariki? Maandiko inasema ile mti saa inakatwa na ile inasaa inatengenezwa endelee kukaa. Sababu ya kubarikiwa ni nini? Jeremia, is it Jeremia ama ni Ezekiel? Akaambiwa utakufa, akakumbusha Mungu matendo yake mema. Sababu yako ya kubarikiwa ni nini mpendwa? Ndio sasa umbarikiwe kwa ibada hii. Nini umefanyia Mungu? Kwa maana si wewe unafaa kufanyiwa tu, ni Mungu. Unafaa kupendeza Mungu, unafaa kupendeza, unafaa kuona Mungu. Amen. Naomba tusitafute Mungu mahali hawezi patikana. Amen. Kwa maana Mungu akituangalia naona it's like we are joking. Na vitu zingine tunataka, Yesu alisema zinapatikananga kwa kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Anasema kuna pepo haiwezi ondoka ikaachilia hiyo baraka unataka pasipo kufunga na kuomba. Kwa hivyo kuna kitu unataka pastor hawezi akakupea, ni wewe ufunge na uombe. Haleluya. Nilikuwa naangalia hii project, tumebakisha harambee moja ya December. Sasa hii mwaka yote hujapata guest mmoja unaweza sukuma. Yaani ufurahishe Mungu tu. Mwambie tuko na harambee chache ya kujenga chache. Wewe na wewe nataka muwe guest wangu. Yaani Mungu anatafuta njia ya kukubariki anakosa. Kwa maana hii ni harambee ya mwisho ya kufunga mwaka. Najua tunajiandaa kwenda Christmas. Lakini utafurahisha Mungu na nini? Ndio at least wakati ngari kwa maana ni lazima sifanye. Na wale wanafanyikanga maajali hawakuangi wamekosea Mungu. Ni watu wanapendwa na Mungu kama sisi. Hii harambee tunafanya date 3. Hata najua wengine hawakumbuki ni date gani. Umepanga namna gani kufurahisha Mungu?
Kwa maana unafaa utafute guest hata kama ni watano, uhakikishe umewafuatilia vizuri. Guest kama wawili wafuatilie vizuri, na wewe ujiandae. Sasa mbona uko busy na mambo yako na unataka Mungu akubariki minus ya Mungu? Nani atabariki? Na yeye ndiye anaonanga kwa siri, anabariki kwa wazi. Amen. Yale mambo tunafanya huku kanisani hatukuoni kabisa. Hata kwa hiyo project tulipledge pesa mwezi wa pili, hujaanza kutoa pledge yako. Ni kumaanisha Mungu hajai kukubariki hii mwaka yote. Hata unakulanga kwa jirani, ndiye anakupea chakula, anakupea maji, anakupea breakfast, lunch na supper. Hello. Hello. Amen. Amen. Kuna njia za kupata Mungu. Amen. Na hizo njia zote tumejaribu kukueleza. The choice now is yours. Make the right choice. Wampate Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hivyo tunataka tutoe matoleo yetu.